Naomba ufungue Biblia yako pamoja nami katika ile Mambo ya Walawi sura ya 3. Tutasoma mistari sura yote ya 3. Mambo ya Walawi sura ile ya 3, tutasoma mistari yote pale. Na matoleo yake kwamba ni sadaka za amani, kwamba asongeza katika ng'ombe mume au mke, atamtoa huyo aliye mkamilifu mbele ya Bwana. Naye ataweka mkono wake kichwani mwake huyo aliyemtoa, na kumchinja mlangoni pa hema ya kukutania. Na wana wa Haruni hao makuhani watainyunyiza damu yake katika madhabahu pande zote. Naye atasongeza katika sadaka hiyo ya amani dhabihu kwa Bwana itakayofanywa kwa njia ya moto, yaani mafuta yafunikayo matumbo na mafuta yote yaliyo juu ya matumbo, na figo zake mbili, na mafuta yaliyoshikamana nazo yaliyo karibu na kiuno, na hicho kitambi kilicho katika ini pamoja na hizo figo, hayo yote atayaondoa. Na wana wa Haruni watayateketeza kwa moto juu ya madhabahu, juu ya sadaka ya kuteketezwa iliyo katika kuni zilizo juu ya moto, ni dhabihu ya kusongezwa kwa njia ya moto, harufu ya kupendeza kwa Bwana. Na matoleo yake kwa sadaka za amani atakayomchinjia Bwana, kwamba ni katika kundi la kondoo mume au mke, atamtoa huyo aliye mkamilifu. Kama akimtoa mwanakondoo kuwa matoleo yake, ndipo atakapomtolea Bwana. Naye ataweka mkono wake kichwani mwake huyo aliyemsongeza na kumchinja malangoni pa hema ya kukutania. Na wana wa Haruni watainyunyiza damu yake katika madhabahu pande zote. Naye atasongeza katika sadaka hiyo ya amani dhabihu kwa Bwana itakayofanywa kwa njia ya moto, yaani mafuta yake na mkia wenye mafuta mzima atauondoa kwa kuukata hapo karibu na mfupa wa maungoni, na mafuta yafunikayo matumbo na mafuta yote yaliyo katika matumbo, na figo zake mbili na mafuta yaliyoshikamana nazo yaliyo karibu na kiuno chake, na kitambi kilicho katika ini pamoja na hizo figo, hayo yote atayaondoa. Naye kuhani atayateketeza kwa moto juu ya madhabahu, ni chakula cha dhabihu ya kusongezwa kwa Bwana kwa njia ya moto. Na matoleo yake kwamba ni mbuzi, ndipo atakapomtoa mbele za Bwana. Naye ataweka mkono wake kichwani mwake na kumchinja hapo mbele ya hema ya kukutania. Na wana wa Haruni watainyunyiza damu yake katika madhabahu pande zote. Naye atasongeza sadaka hiyo ya matoleo yake dhabihu kwa Bwana kwa njia ya moto, yaani mafuta yafunikayo matumbo na mafuta yote yaliyo katika matumbo, na figo zake mbili na mafuta yaliyoshikamana nazo yaliyo karibu na kiuno, na kitambi kilicho katika ini pamoja na hizo figo mbili, hayo yote atayaondoa. Naye kuhani atateketeza kwa moto, ni dhabihu atateketeza kwa moto juu ya madhabahu, ni chakula cha dhabihu ya kusongezwa kwa njia ya moto, iwe harufu ya kupendeza, iwe harufu ya kupendeza mafuta yote kwa Bwana. Na hili litakuwa ni amri ya daima katika vizazi vyenu vyote ndani ya nyumba zenu, ya kwamba hamtakula mafuta wala damu kabisa. Na Bwana alibariki neno lake. Tunaendelea na mfululizo wa masomo yetu kuhusu utoaji kama jinsi ambavyo Mungu aliagiza. Na leo tunaangalia zile sadaka ambazo Mungu aliagiza kwenye Agano la Kale, kwenye Torati ya Musa. Wakati Musa amepanda mlima Sinai, Mungu alipokuwa pale chini, Mungu akampa maagizo haya. Tumekwisha ona sadaka ya kuteketezwa, kwamba ile sadaka ilifanyika, alitolewa mnyama mume, au kwa mtu maskini alitakiwa atoe njiwa au kinda la njiwa, ili kuleta upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu wake. Tukaangalia sadaka ya unga mwembamba. Kwa waliokuwepo Jumatano tulijifunza eneo hilo, kwamba hii ni sadaka ya hiari ambayo ilitolewa kwa Bwana. Tuliangalia na conditions zake, kwa sababu ya muda sitakwenda sana huko. Lakini leo nataka tuangalie kuhusu sadaka ya amani. Sadaka ya amani. Unaposoma hiki kitabu cha Mambo ya Walawi, ukisoma sura hii ya 3 ambayo tumeisoma, unaona Mungu anawaeleza wana wa Israel namna gani wataipeleka hii sadaka ya amani. Anauelezea ule mchakato, jinsi gani sadaka itapelekwa mbele za Mungu. Sasa hapa anawaambia wana wa Israeli, mtatoa katika ng'ombe mume au mke, mbuzi mume au mke, Kondoo mume au mke. Sasa kumbuka, kwenye sadaka ya kuteketezwa alitakiwa atolewe mnyama dume. Lakini hapa tunaona tofauti, anatolewa aidha dume au jike. Na kwenye sadaka ya kuteketezwa Mungu alisema kwa maskini atatoa hata njiwa au kinda la njiwa, lakini hapa sadaka inayohusiana na ndege haipo kabisa. Kwa hiyo Mungu anaeleza hii sura tuliyosoma, anaeleza utaratibu ambao utatumika kuitoa ile sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Toka tulipoanza kujifunza hizi sadaka, tumeona Mungu anaelekeza utaratibu. Na kwa nini Mungu alielekeza utaratibu? Siku ya kwanza tulipokuwa tunajifunza, tulisoma zile sadaka tatu zilizotolewa kabla ya Torati. Tukaona Kaini na Habili walivyotoa, tukaona Nuhu alivyotoa baada ya kutoka kwenye safina, tukaona na Abraham alivyotoa. Kwa hiyo wana wa Israel, na tukiendelea kusoma utakuja kuona waliendelea kutoa sadaka, lakini hauoni maelekezo Mungu akisema ni namna gani watoe sadaka. Mpaka unaposoma unafika kwenye Kumbukumbu la Torati ndio unaanza kuona Mungu anaelekeza ni namna gani sadaka zitatolewa. Na moja ya changamoto ambayo hawa wana wa Israeli kwa wakati ule walikuwa wanapitia, reference yao au wakitaka kufahamu ni namna gani watatoa sadaka, ni lazima wakumbuke baba zao wa imani kina Ibrahim, kina Nuhu walifanya vipi kutoa sadaka. Kwa hiyo walitoa sadaka, ikafika mahali utoaji wao ukawapelekea kutoa bila utaratibu, mpaka wakaanza kuabudu pepo moja ambayo ni pepo mbuzi, goat demon. Kwa hiyo kutoa bila utaratibu kuna hatari sana ambayo inaweza ikakupelekea badala ya kutoa kwa Mungu ukatoa kwa kitu kingine tofauti. Tulijifunza siku ile kwamba Habili alitoa sadaka madhabahuni na Kaini akatoa sadaka madhabahuni, lakini ni pale pale madhabahuni kwenye kutoa sadaka, mmoja aliondoka na chuki na azimio la kumuua mwingine, lakini mmoja sadaka yake ilipokelewa na Mungu. Kwa sababu gani? Kuna utaratibu mahali fulani, mmoja hakuweka sawasawa utaratibu wake wa ndani. Kwa hiyo hata sadaka tunazozileta mbele za Mungu zisipokuwa na utaratibu ni hatari kwenye maisha yetu. Ndio maana tunajifunza kutoa sawasawa na jinsi ambavyo Mungu ameagiza, ili tupate baraka ya utoaji badala ya kupata hatari ya utoaji. Kwa hiyo Mungu akawaambia wana wa Israeli, akawaelekeza kwa sababu aliona utoaji wao sasa sio utoaji wenye faida. Jamani, tunaishi kwenye nyakati ambazo wachungaji wakati mwingine hatusimami kwenye neno, tunasimama kwenye namna fulani kwa sababu tunataka pesa. Nataka nikwambie, kama tunatoa kwa sababu ya nia nyingine tofauti na nia ya kumwabudu Mungu, sadaka hiyo haina baraka kwetu, sadaka hiyo ina hatari kwenye maisha yetu. Ndio maana mimi sio muumini wa kukutia moyo kutoa, mimi ni muumini wa kukufundisha ujue utatoaje ili Mungu akubariki. Kwa sababu ninajua hatari ya kutoa pasipo kutoa sawa sawa na kusudi la Mungu. Ni kweli kama kanisa tuna mahitaji. Ni kweli kama mwili wa Kristo tuna mahitaji. Na tunahitaji watu watoe ili haya mahitaji yafanyike. Tunahitaji vyombo vinunuliwe, tunahitaji kupanda makanisa, tunahitaji kuhubiri Injili, tunahitaji kuwategemeza watumishi wa Mungu. Haya yote yanatokana na utoaji wako, lakini utoaji huo ukifanyika visivyo, hayo yote ambayo tutakuwa tunayafanya, hata kama tutapigiwa makofi, hayatakuwa na matokeo wala baraka mbele za Mungu. Kwa Mungu akaona wana wa Israeli kwa namna wanavyotoa, nikiwaacha waendelee kutoa hivi, watadumu kutoa na watadumu kuabudu kitu kingine. Niliwaambia kanisa sio SACCOS. Kuna watu wanaamini kwamba akienda akitoa Mungu ataongeza. Ni kweli Biblia imesema hivyo, lakini haifanyiki hivyo kama umetoa tofauti na utaratibu wa neno la Mungu.
Kwa hiyo Mungu akawaeleza hawa wana wa Israeli utaratibu. Na kwa nini hawa watu walitoa sadaka ya amani? Hawa watu walitoa sadaka ya amani ikiwa ni ishara ya mojawapo ya kuonyesha tendo la shukurani la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo walipokuwa na jambo la kumshukuru Mungu, walikwenda wakatoa sadaka ya amani. Unayasoma haya katika sura ya 7 mstari wa 12 kitabu kile kile cha Mambo ya Walawi, na sura ile ya 22 mstari wa 29 hadi wa 30. Walitoa hii sadaka ya amani pale ambapo walikwenda kumshukuru Mungu kwa kutimiza nadhiri yao pia. Kwa hiyo mtu alipoweka nadhiri akaitimiza mbele za Mungu, alitoa pia sadaka ya shukurani, sadaka hii ya amani. Unasoma haya katika ile Kumbukumbu la Mambo ya Walawi sura ile ya 7 mstari wa 16 na sura ile ya 22 mstari wa 21. Lakini walikwenda kutoa hii sadaka kama tendo la hiari. Ule mstari wa 16 sura ile ya 7 ya Mambo ya Walawi na ile sura ya 22 mstari wa 18, mstari wa 21 na mstari wa 23 yanaeleza mambo haya. Lakini pamoja na kwamba waliitoa sadaka hii kwa hiari, kuna matukio ambayo yaliwalazimu sawasawa na neno ambalo Mungu alimpa Musa watoe sadaka hii ya amani. Wakati wa sherehe za Pentekoste, sherehe za majuma, walitoa hii sadaka ya amani. Unasoma mambo haya katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 23 mstari wa 19 inaeleza habari hizo. Lakini wakati ule ambapo mnadhiri alikuwa anatimiza siku zake za kutengwa, pia walikuwa wanatoa sadaka hii sawa sawa na jinsi ambavyo neno limeandika. Utasoma katika kitabu cha Hesabu sura ile ya 6 mstari wa 13 hadi mstari ule wa 20. Sasa kwenye sadaka hii ya amani kuna kitu kingine ambacho ni tofauti na sadaka nyingine ambazo tulijifunza. Kwenye sadaka hii ya amani unakuja kuona sehemu nyingine, sura ile ya 7 anapoeleza maana ya sadaka hii, anaeleza pia sadaka hii itawahusu akina nani. Mtu aliyetoa hii sadaka, kuna sehemu ambayo Mungu ameandika kwamba sehemu ya mafuta ya ndani na figo zote mbili hizi zitatolewa, zitakuwa ni sadaka ya kuteketezwa pamoja na damu. Lakini anaandika kidari na mguu wa kulia utatolewa kwa ajili ya kuhani. Sehemu zinazobakia hizi zitakuwa sehemu ambayo yule aliyetoa atatumia ile sadaka, atakula ile nyama. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tunaona kuna pande tatu kwenye sadaka hii. Kuna sehemu ambayo ipo kwa ajili ya Mungu, kuna sehemu ambayo ipo kwa ajili ya kuhani, na kuna sehemu ambayo ipo kwa ajili ya yule aliyetoa sadaka. Lakini tukiendelea mbele, ile sura ya 19 mstari wa 5 hadi wa 8 inaeleza kwamba sasa huyu mtu aliyetoa ng'ombe hawezi kumla ng'ombe wote akammaliza. Inaeleza utaratibu namna gani yale mabaki yaliyobaki yataharibiwa. Kuna wakati ambapo atatakiwa amle siku moja, mabaki yote yateketezwe kwa moto. Kuna wakati atamla siku mbili, mabaki siku ya tatu mabaki yote yatateketezwa kwa moto. Kwa sababu ya muda sitakwenda sana huko. Lakini hapa tunaona sasa kuna makundi matatu ambayo yote yanahusika kula ile sadaka. Sasa nieleze baadhi ya mambo machache kuhusu hii sadaka kwa sababu ya muda wangu. Utaona hii sadaka sasa, wanyama wanaohusika, anahusika mnyama mume na mnyama mke, lakini ndege hahusiki kwenye sadaka hii. Utakuja kuona sadaka hii inatolewa ilikuwa ni tofauti kwa sababu pia ilipokuwa inatolewa palihusika na mikate iliyotiwa chachu na mikate isiyotiwa chachu. Pia ilikuwa sehemu ambayo inaendana na sadaka hii. Sasa wakati wana wa Israeli wanaendelea kumtolea Mungu na kumwabudu Mungu, wao kwao waliitambua hii sadaka wakati huo, kwa sababu hawana ufunuo ambao sisi leo hii tunao wa ujio wa Yesu Kristo. Waliitambua hii sadaka kama sadaka ya amani ambayo wanaitoa kwa ajili ya kumshukuru Mungu, wanaitoa kwa ajili ya kutambua kwa ajili ya kumshukuru Mungu, lakini wanaitoa kwa ajili ya kutimiza nadhiri zao, lakini pia ilikuwa ni sadaka ya hiari. Kwa hiyo muda wote walipokuwa wanafanya haya matendo, kumbuka haya mambo matatu. Walifanya kumshukuru Mungu, walifanya kwa ajili ya kutimiza nadhiri zao, walifanya pia kwa hiari. Lakini Mungu aliwaamuru pia wakati wa sikukuu ya majuma watoe hii sadaka. Wakati wa kukamilishwa siku za kutengwa kwa mnadhiri. Mtu kama Samsoni alikuwa ni mnadhiri, lakini kabla hajaanza kazi alikuwa na siku zake za kutengwa. Anapokamilisha zile siku anatoa na hii sadaka ya amani. Sasa nataka tuangalie kwa haraka maana ya sadaka hii ya amani, halafu twende tukaone kwetu sisi leo hii, wa kanisa la leo hii, sadaka hii inatufundisha kitu gani? Kuna tafsiri nyingi ambazo zinatafsiri sadaka hii, na ukisoma Biblia zingine za Kiingereza inazungumza, inasema peace offering, nyingine inasema fellowship offering, sadaka ya ushirika. Lakini zote hizi mbili, maneno haya yote mawili yanamaanisha kitu kimoja. Utakuja kuona mtu hakuweza kutoa sadaka ya amani kabla hajaanza kwanza kutoa sadaka ya kuteketezwa. Kwa hiyo kabla mtu hajatoa sadaka ya amani, jambo la kwanza ilikuwa sadaka ya kuteketezwa. Kwa hiyo akishatengeneza mahusiano yake na Mungu, ndipo aliweza kwenda kwenye hatua ya pili ya kutoa sadaka za amani. Naendelea kusisitiza, msingi wa utoaji sio tu utaratibu, msingi wa utoaji ni mahusiano yako na Mungu. Kama mahusiano yako hayako sawa sawa na Mungu, usiharakishe kutoa sadaka. Kama mahusiano yako hayako vizuri na Mungu, usitegemee kuona baraka za Mungu kwenye maisha yako kupitia utoaji unaofanya. Lazima uhakikishe kwamba mahusiano yako na Mungu yapo sawasawa, ndipo unapoweza kupeleka sadaka zako kwa Mungu. Sipo hapa kukutia moyo kwamba wewe toa tu Bwana atakutana na wewe. Maanake sasa hivi kuna theolojia imepotosha utoaji, inasema toa ili Mungu akusaidie. Ngoja nikwambie, Mungu akusaidii kwa sababu umetoa. Mungu anakusaidia kwa sababu umetengeneza mahusiano yake na wewe, anakutambua ya kwamba wewe ni wake, wewe ni mtoto wake, umeikubali kazi ya msalaba na unaishi sawasawa na neno lake. Hapo ndipo ambapo Mungu yupo tayari kukusaidia. Kuna watu kuna sadaka nyingine zina majina ya ajabu ajabu. Toa hii sadaka ya kuangamiza sijui nini. Sawa, unaangamizaje vitu ambavyo wewe mwenyewe hujatengeneza sawa sawa? Kanisa la Kristo, tukumbuke kwamba utoaji hatuwezi kumpiku Mungu, hatuwezi kumzidi Mungu kutoa. Maana hata hivyo tunavyotoa ni Mungu aliyetupa. Lakini Mungu huyu ametupa kilicho bora kuliko vyote. Ametupa Yesu Kristo ambaye alisulubiwa pale msalabani, ndio sadaka bora kuliko sadaka yote. Leo hii kumeibuka na watu wanasema hapana, ili ufanikiwe lazima uchinje. Kuna fundisho hilo limeanza kutembea. Ili ufanikiwe lazima uchinje. Ngoja nikwambie, utachinja na utaingia hasara, kwa sababu hilo sio fundisho la neno la Mungu. Yupo mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yeye alichinjwa mara moja pale msalabani kwa ajili ya mafanikio yetu yote. Ndio maana alipokuwa msalabani akasema imekwisha. Maana yake hatuhitaji tena kutoa sadaka nyingine badala yake. He did it once for all. Alifanya mara moja kwa ukamilifu. Watu wa Mungu, kuna mahali tunapigwa.
Yaani kwa sababu umechelewa, ngoja nikwambie, Mungu hachelewi wala hawai. Inawezekana umetamani kufanikiwa asubuhi, Mungu akakuacha ufanikiwe mchana. Inawezekana umetamani kufanikiwa mchana, Mungu akatamani ufanikiwe jioni. Mungu atakufanikisha. Kaa kwenye kanuni ya neno lake. Shida ni kwamba tunaangalia, wanaambia toa sadaka ili uolewe. Wewe acha ujinga huo. Hiyo sadaka nenda kale chips na soda, faidi we mwenyewe. Hakuna sadaka utakayotoa ili uolewe. Huo ni uhuni tu. Na wadada wanaenda, kwa kweli nimetoa na sadaka bado sijapata mchumba. Utatoa sana hadi akaunti itakauka upate mchumba. Lakini utakapokaa na kutulia na Mungu na kuhusiana vizuri na Yesu, Bwana atafanya. Popote alipo Bwana atamkurupusha, atamnyima usingizi, awe na pesa, awe na cheo chake, awe hana pesa, asiwe na cheo, lakini Mungu aliyemtengeneza kwa ajili yako, Bwana atamleta. Wewe waulize kina Luka, tulikuwa tunatangaza uchumba leo hapa. Mungu amewakurupusha vipi? Watakwambia. Ukishindwa kuuliza wao, wewe njoo nipe niulize hata mimi ushuhuda wangu nitakwambia. Leo hii na tuna kizazi ambacho nilikuwa naongea na praise team, tuna kizazi ambacho hakitaki kufanya kazi. Yaani kinataka soft touch. Kama hivyo unavyogusa sasa simu na kwenye maisha nako anataka akifanya hivi tayari account imejaa, akifanya hivi nyumba imeshajijenga, akifanya hivi gari tayari. Ngoja nikwambie, kuna mambo hayatatokea hivyo. Kuna mambo lazima uyafanyie kazi. Na jambo kubwa la kulifanyia kazi ni uhusiano na Mungu wako. Kwa hiyo Mungu alipoambia wana wa Israeli watoe sadaka hii ya amani, maana yake mojawapo inatoa tafsiri ya wholeness, kwa Kiingereza tunasema wholeness au completeness, ukamilifu. Ukamilifu. Kwa hiyo wakati wana wa Israeli walipokuwa wanakwenda kumwabudu Mungu na kumtolea Mungu sadaka hii, walikuwa wanatambua kwamba tunahitaji kukamilishwa na Mungu. Peke yetu kama mimi sijakamilika, pamoja na kwamba nina mifugo sijakamilika, pamoja na kwamba nina elimu sijakamilika, pamoja na kwamba nina pesa sijakamilika, ukamilifu wangu ni lazima kwenye maisha yangu awepo Mungu. Wapendwa, lazima tutambue tunapokuja mbele za Mungu peke yetu hatujakamilika. Tunamhitaji Mungu ili tukamilike. Kumbuka sisi hatujatengenezwa wala hatujazaliwa kwa mapenzi ya wanadamu. Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Anapokosekana Mungu kwenye maisha yetu, sura na mfano wa Mungu unaondoka. Ndio maana nasema tunazaliwa mara ya pili, si kwa mapenzi ya wanadamu bali kwa mapenzi ya Mungu wa mbinguni. Maana tunapozaliwa mara ya pili, Mungu anaumbika ndani yetu. Ile asili ya uungu inarudi ndani yetu. Tunaanza kuwa watu wa tofauti, tunaanza kutembea katika ukamilifu, tunaanza kufanya mambo katika ukamilifu. Kwa hiyo walipokuwa wanatoa, walikuwa wanasema, Mungu tunatambua pasipo wewe sisi hatujakamilika. Ndio maana walikuwa na ujasiri wa kumshukuru Mungu. Kwa hiyo maana mojawapo ilikuwa ni ukamilifu, wholeness. Kwa hiyo walipokuwa wanafanya hii sadaka, walikuwa wanajua kwamba tunakamilishwa. Asubuhi nilitoa mfano huu kwamba wakati Adam, Mungu amemuumba Adam, amemweka kule bustani ya Eden, alimpa kutaja majina ya vitu. Nikasema alipita bibi mbuzi na bwana mbuzi, wakaenda wapo wawili pea. Pita tembo na bibi tembo, wakaenda pea. Lakini Adamu alibakia peke yake, hana mtu. Mungu akasema si vema mtu huyu akae peke yake. Ngoja niseme na mtu mmoja mchana wa leo, wakati wowote ambapo unakuwa si mkamilifu, Mungu anaona hiki kitu si chema. Kule shule ya msingi tulikuwa tunafundishwa, tulipokuwa tunasoma miaka ile, sisi tulikuwa tunaandika kwenye vibao. Tulikuwa tunang'ang'ana tukiandika kwenye vibao ili mwalimu akuwekee vema ile tiki. Wakati wowote kwenye maisha yako unapokuwa hujakamilika kuwa na Mungu, kuna kitu kinaitwa si vema kwenye maisha yako. Jambo lolote unalolifanya ukiwa peke yako bila Mungu si vema kwenye maisha yako.
Kitu chochote unachokiwaza ukiwa peke yako bila Mungu si vema kwenye maisha yako. Ili iwe vema, iwe njema, ni lazima Mungu ahusike kwenye maisha yako. Kutembea kwenye maisha bila Yesu si vema. Kufanya huduma kwenye maisha si vema. Lazima Mungu ahusike. Leo hii tuna mambo mengi tunafanya kwa sababu teknolojia imerahisisha mambo, yanaweza yakawa rahisi, tunaweza tukafanya kirahisi, lakini ngoja nikwambie, hata kama teknolojia imerahisisha, lazima Mungu ahusike. Maana alisema siku za mwisho maarifa yataongezeka. Maarifa yaliyoongezeka lazima yatumike na Mungu. Maarifa pasipo Mungu ni uharibifu. Kwa hiyo Mungu akasema si vema, na ili iwe vema akamfanyia msaidizi, ndipo Adamu akakamilika. Akasema na wawili watakuwa mwili mmoja. Kanuni ya ukamilisho ikaanzia hapo. Kwenye maisha yetu tunahitaji kukamilishwa. Tuna mambo mengi ambayo kama hatutakubali kazi ya Kristo pale msalabani, hatutatembea katika ukamilifu. Kanisa la leo, Mungu atusaidie. Tunahitaji kutambua kumtolea Mungu kama jinsi Mungu anavyotaka. Sasa tunapotazama fundisho hili la sadaka ya amani kama waamini wa Agano Jipya baada ya kazi ya msalaba ya Yesu, kuna mambo kadhaa ambayo nitayasema tunayojifunza tunapokwenda kumaliza ibada ya leo. Jambo la kwanza, tunajifunza kwamba Yesu Kristo ndiyo sadaka yetu ya amani. Yesu ndiyo amani yetu. Tendo lile ambalo walilifanya wana wa Israeli, Biblia inasema mambo haya yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na kizao na nyakati za zamani, nyakati hizi. Mambo yale yaliwapata wao kwa mifano kama kivuli, lakini uhalisia unakuja kutimia katika Kristo. Kumbuka kwamba hawa watu mwanzoni walitoa wanyama, lakini Mungu alipofika wakati wa kumtafuta mwanadamu hakutoa mnyama, alimtoa mwanae wa pekee. He gave heaven best. Alitoa kilicho bora mbinguni. Ndio maana nimesisitiza sana siku zote ninapofundisha utoaji, sadaka sio kiwango, sadaka ni ubora wa kitu kinachotolewa. Haijalishi kwa ukubwa wake au kwa udogo wake, ila ubora, ile quality ya ubora ndio ambayo inatakiwa. Ndio maana siku ya kwanza nilisema, ukisikia mtu anakuambia toa kile kinachouma, urudi hadi nyumbani moyo wako umenyong'onyea, hiyo sio sadaka, hiyo ni njaa tu ya mhubiri. Sadaka haina kiwango cha wingi, lakini sadaka ina kiwango cha ubora. Sasa Mungu anatufundisha alipomtoa Yesu Kristo kama sadaka yetu ya amani. Kwa hiyo tunaposoma mambo haya yanatufundisha kwamba yes, Mungu amemtoa Yesu Kristo, na kufahamu jambo hilo na kuwa na neema ya kutembea katika kutambua jambo hilo ya kwamba Mungu amemtoa Kristo kwa ajili yangu, nina amani na Mungu, linakupa uzoefu mwingine kwenye maisha. Mimi nimewahi kukosana na watu kwenye maisha yangu. Sijui, inawezekana wewe umeishi kitakatifu sana hujawahi kukosana na watu. Lakini mimi, halafu ni mchungaji wako, nimewahi kukosana na watu kwenye maisha. Ukikosana na watu kuna kaamani fulani kanapotea. Yaani unatembea lakini huna amani. Unafanya kazi zako lakini huna amani. Unakula chakula kizuri huna amani. Na wakati mwingine unaweza ukajikuta hata uzito unapungua, huna amani. Kwa sababu gani? Kuna jambo. Lakini ngoja nikukumbushe mchana wa leo, yupo Yesu Kristo ametolewa kama sadaka yetu ya amani, ili sisi tuwe na amani na Mungu. Ukisoma ile Warumi 8 mstari wa kwanza, neno la Mungu linatuambia pale, Warumi 8 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Ukisha kuwa na uhakika kwamba nina amani na Mungu, hofu inaondoka. Siku moja mimi nipo kwenye grupu fulani la WhatsApp, nikaona picha fulani, ile picha niliitunza. Sijui kwa nini leo nilisahau, ningekuja nayo ningeambiwa niwekee hapa. Wamemchora mtoto mmoja, picha ya mtoto mmoja. Ni jioni kama inaelekea giza giza, ni mdogo, hazidi miaka 5 6. Jioni kabisa, akiwa ametoka huko, inaonekana alikuwa kucheza sehemu, amechafuka vumbi mwili mzima. Halafu amejitwisha vikuni viwili vitatu, anarudi nyumbani. Sasa mmoja akasema, wakati wana comment mtu alituma ile picha, halafu akasema, jamaa, unakumbuka nini unapoona hii picha? Mmoja akasema, nakumbuka jinsi nilivyokuwa natafuta visa ya kuingilia nyumbani baada ya kutoroka kutwa nzima, halafu najua ninarudi nyumbani leo, nyumbani hapaingiliki. Kwa nilikuwa natafuta visa ya kurudia nyumbani, nabeba vikuni kidogo ndio naingia nyumbani. Kwa sababu gani? Anajua kabisa nilichokifanya hapa nyumbani kimeharibu amani ya nyumbani. Kwa hiyo ngoja nitengeneze mazingira, nikiingia nyumbani nionekane kana kwamba nilikuwa busy kutafuta kuni. Kwa hiyo mama au baba akiniona, swala la kwamba nitaadhibiwa halipo. Kwa sababu gani? Nimetengeneza visa ya kuingilia nyumbani. Kwa nini anatengeneza amani? Hata sisi watu wa Mungu, wewe ukitaka kujua kuna watu wanatengeneza amani, ngoja tuite maombi hapa, tuanze kuomba. Yaani kuna mtu ana shida, badala ya kusema Bwana niponye, anaanza Bwana wewe unanijua, nisamehe kwanza. Anatengeneza kwanza amani. Lakini ukikaa sawa sawa na Yesu, hautahitaji kwanza kuanza kutengeneza amani, maana utajua hakuna hukumu ya adhabu kwangu mimi. Mimi nimepatanishwa na Mungu, Kristo ndio amani yangu. Utakwenda bila password. Tumetengeneza kanuni nyingi sana za kumwendea Mungu. Kanuni nyingine, njoo na sadaka nzuri ili Bwana asikie maombi yako. Hakuna sadaka nzuri ambayo unaweza ukatoa Bwana asikie maombi yako. Ipo sadaka moja tu aliyeitoa Mungu mwenyewe, Yesu Kristo, ambaye ndiye amani yetu, na kupitia jina lake na kwa jina lake tunaomba na mambo yanatokea. Hayatokei kwa sababu tumetoa, hayatokei kwa sababu tumefanya kitu, yanatokea kwa sababu yupo Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hizi mambo nyingine ni mbwembwe. Tuna amani na Mungu kwa sababu ya kazi ya Kristo pale msalabani. Kwa hii sadaka inatufundisha Kristo ndiyo amani yetu. Na kama Kristo ndio amani yetu, nataka nikwambie kuna wakati ambapo tunatembea kwa ujasiri kwenye mazingira ambayo kila kitu kinatukataza tusiwe jasiri. Mimi kwa asilia nilikuwa mwoga sana. Mimi ilikuwa ikiingia giza, huwezi kunikuta mtaani, ni ndani. Ni mwoga. Lakini alipoingia Yesu kwenye maisha yangu, uoga uliisha. Ndio maana siku hizi utasikia mchungaji anasafiri, halafu naniona ibadani kama saizi nimerelax, nikimaliza hapo unaweza kunikuta nipo na sehemu nyingine, halafu usiku nitaendesha gari peke yangu. Sasa mchungaji, unaendeshaje gari usiku peke yako? Uogopi mle porini? Nakuja nikwambie, yani nilipojitambua tu na Yesu, kuna wajibu wangu ambao nitaufanya kuhakikisha gari nzima na kila kitu kiko vizuri na mimi na afya timamu, then mimi nitaendesha gari wala sina shaka. Nimekutajia hapa tarehe 11 tuna semina ya wanandoa. Nitahubiri ibada ya kwanza, nitafundisha praise, nitahubiri ibada ya pili, nitakuwepo kwenye semina ya ndoa, halafu nitarudi nyumbani kuweka mambo yangu, halafu ukipiga simu tarehe 12 nitakwambia nipo Dodoma. Kwa sababu gani? Ile hofu kwamba nitatembeaje sasa mjani peke yangu, mimi nimeshatambua ninaye Yesu. Yaani hilo tu linanipa jeuri. Hofu imekuwa mbali. Kuna watu Mungu atusaidie tukumbuke kwamba tuna Yesu ndani yetu. Hii sadaka ya amani inatufundisha kwamba Yesu ndiye amani yetu. Haijalishi unaishi katikati ya machafuko, Yesu ndiye amani yako. Safari moja tulikuwa Dar es Salaam, nilikuwa namuendesha mchungaji Yona Suleiman.
Nikiwa nimemtoa hotelini pale Kinondoni studio nampeleka, kipindi kile pale ubalozi wa Marekani haukuwepo, pale palikuwa inaitwa Drive-In Cinema. Pale palikuwa na ukumbi wa sinema. Wa zamani, kizazi cha sasa hivi hakijui sinema, wenzetu tulikuwa tunaangalia sinema kwenye lile ukuta likubwa lile na kwenye mavitambaa. Nyinyi siku hizi hamjui. Sasa pale palikuwa na ukumbi wa Drive-In Cinema. Kwa hiyo kanisa la TAG Kinondoni tulikuwa tunafanya sana mikutano mingi pale. Siku moja nikiwa nimemchukua, ilikuwa ni Jumapili, siku ya mwisho mkutano, nimempakia mchungaji Yona, ninarudi kwenda uwanjani. Nikafika pale Morocco, bahati mbaya akatokea mtu mmoja, na kumbe alikuwa amelewa, nilitambua baadaye. Anaendesha baskeli pembeni ya barabara. Akayumba, kayumba, katua katikati ya barabara na mimi gari imefika. Nilichojitahidi ni kumkwepa tairi ya mbele na upande wa mbele, lakini tairi ya nyuma ikamkanyaga kichwani. Namshukuru Mungu hakufa. Tukatoka pale, mimi nikasimama. Mara nyingi watu wengi ukipata ajali ya kugonga wanasema kimbia, maana yake watu watakuja kukupiga. Niliposimama haraka nikaenda nikafungua kule nyuma kwenye Land Cruiser, nikamwambia watu, alipokuja mtu wa kwanza, wewe dogo vipi? Nikamwambia hebu mchukue tumpakie ni maisha hospitali. Unajiamini? Nikamwambia nimekwambia beba huyu tumweke kwenye gari, sio muda wa kujadili, tuokoe maisha ya mtu. Baskeli yake nikamwambia hiyo chukua tu. Akawa muoga, huyu ni nani? Halafu nilikuwa na kamwili kadogo, namshukuru Mungu saizi walau mwili umeongezeka. Tukamchukua tukampakia kwenye gari. Nikafunga mlango wa gari nikaenda Oysterbay Police. Nikafika nikaripoti pale counter. Afande samahani, naomba ofisa traffic, nimegonga mtu yupo kwenye gari humo. Umesemaje? Kuna mtu nimemgonga hapo Morocco yupo kwenye gari, naomba tumuaishe, tusiulizane maswali mengi, tumuaishe Muhimbili. Akamwita yule afande wa traffic, wakaniandikia karatasi haraka, tukaondoka na askari tukaenda. Tuliporudi wakaniweka katikati maswali, maafande watano kapiga maswali, wakasema unajua walokole ni ngumu sana kuwashinda. Huyu dogo tumwache tu aende nyumbani, gari ipaki hapa, yeye aende zake nyumbani. Kwanza unaona kichwa yake imetulia kweli, angekuwa na mawenge huyu sasa keshaweka ndani. Kumbe ni amani ya Kristo ndani yetu. Hata katikati ya magumu Mungu anaachilia amani, na ile amani ikishuka inaweka utulivu, hainawezi kuleta stress. Linda sana amani ambayo Kristo ameweka kwenye maisha yako, hiyo shalom ambayo Mungu ameiachilia kwako. Na Wayahudi neno amani kwa Kigiriki inaitwa shalom. Hii shalom ambayo Mungu ameachilia kwenye maisha yako, ilinde hiyo shalom. Hii shalom sio tu kwa ajili ya amani, lakini shalom hii ni amani yenye mafanikio katika jina la Yesu. Ni maombi yangu Bwana aachilie shalom yake kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, kwenye biashara yako na kwenye kazi yako, ukawe ni mtu wa tofauti kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ametuachilia shalom. Ipo shalom ya Mungu kwenye maisha yetu, na shalom hiyo inatofautisha na wengine. Lakini pia tumejifunza kwamba hii sadaka ya amani, maana nyingine Biblia ya Kiingereza inasema is a fellowship offering, ni sadaka ya ushirika. Mtu alipotoa sadaka hii alijijua kwamba nina ushirika na Mungu. Sisi ambao tumepokea sadaka ambayo Mungu ameitoa Yesu Kristo, tumeingia kwenye ushirika wa Mungu na Mungu. Sisi sio wapitaji, sisi ni watu wa mbinguni. Tumehamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza, tumeketishwa mkono wa kuume pamoja na Kristo kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Hapo kwamba tupo ulimwenguni, sisi sio wa ulimwengu huu, maana hii sadaka imetuhamisha, imetupeleka mahali ambapo tuna operate kwenye kanuni tofauti. Haleluya! Ndio maana tunatenda kazi kwenye kanuni za tofauti. Kwa sababu gani? Tumehamishwa, tumetolewa na hii sadaka kutoka kwenye ufalme wa giza, tumehamishwa kwenye ufalme wa nuru, ufalme wa mwana wa pendo lake. Huko ndiko tuliko, na huko tuna kanuni zetu. Ni kweli zipo kanuni za ulimwengu huu, lakini kuna mahali zinafika mwisho. Alafu anasema hapa imewezekana, niambia hapa kuna kanuni nyingine ambayo inatenda kazi. Mtu wa Mungu, ngoja nikutie moyo. Ng'ang'ana na ushirika na Mungu. Ng'ang'ana kuwa na ushirika na Mungu. Kuna mahali ambapo watu wa kila kitu kitakatisha tamaa, lakini Mungu hatakukatia tamaa. Hakuna kitu ambacho ninakipenda kama kuwa na ushirika na Mungu. Yaani kuna time unaenda mbele za Mungu unaambia Mungu, yani sasa tuwe wawili tu, yani tuongee mimi na wewe. Yaani ile kukaa kwenye uwepo wa Mungu.
Na kuna kitu kimoja ambacho nimekiexperience hapa. Kuna namna Mungu ambavyo anatembea MICC, hatembei kwa purukushani. Kuna wingu la utulivu sana la Mungu huwa linatembea katikati yetu na kutuhudumia. Na watu wengine kwa sababu hatutambui huwa tuna miss ile moment. Lakini uwe makini sana kila tunapokuja kukutana kuabudu, kuna wingu la utulivu sana huwa linatembea katikati yetu. Yaani ukiona lile wingu limeshuka, ng'ang'ana kukamata sehemu yako. Utakapoanza kushangaa, mbona naona kama wenzangu wanaombaomba tu mimi sielewi, utarudi nyumbani utasema leo watu walipendeza sana kanisani, hata ukumbuki nini kilifanyika kanisani. Sadaka hii ya amani imetuleta kwenye ushirika na Mungu. Leo hii moja ya changamoto zilizopo ni kwamba watu wengi ni washirika wa kanisa lakini si washirika na Mungu. Mimi wanamwambia mtu anaondoka kanisani, sema mimi nahamia sehemu fulani, anamwambia ninachoomba, linda ushirika wako na Mungu. Swala la kuhamia huko wala halinipi shida, lakini swala la ushirika na Mungu ndilo swala linalousumbua moyo wangu. Kanisa la Mungu, kama kuna kitu cha thamani Mungu amefanya kwetu ni kutengeneza ushirika kati yake yeye na sisi. Kwenye ushirika na Mungu kuna utoshelevu. Kwenye ushirika na Mungu kuna mambo makubwa ambayo Mungu anafanya. Kuna mambo mengine kwenye maisha yetu yataondoka kwa sababu tu ya ushirika na Mungu. Nilitoa mfano mmoja asubuhi. Sasa hivi mmesikia nimekuwa kimya sana kuhusu barabara. Sio kwa sababu tumemaliza barabara wala ujenzi. Tunaendelea nao. Lakini kwenye moja ya siku ambazo nimekuwa na ushirika na Mungu, Mungu alikuja akanikemea. Akaniambia, unahangaika sana na barabara, umeacha kuhangaika na mimi. Hangaika na mimi, ninayo barabara. Kuna watu, kuna vitu tunahangaika navyo sana, tumeacha kuhangaika na Mungu. Naomba nikukumbushe, yule Mungu aliyesema na mimi anasema na wewe. Hangaika na Mungu, Mungu ahusike na maisha yako. Hivyo unavyohangaika navyo, yeye anavyo, ataviachilia kwenye maisha yako. Kuna watu hatuna muda wa maombi, tuko bize. Kuna watu hatuna muda wa kusoma neno, tuko bize. Kuna watu hatuna muda na ibada, tuko bize. Tukiitisha maombi kanisani hauji, tukiweka mifungo hauji, tukisema ibada za katikati za kujifunza neno hauji. Ukija Jumapili unatuambia mchungaji, maliza, muda umeisha na appointment. Ngoja nikwambie, kwenye ushirika na Mungu huwa tunajua muda wa kuingia, tujui muda wa kutoka. Kuna wakati huwa tunaingia kwenye uwepo wa Mungu, huwa ninajua hivi niliingia saa ngapi, ila muda nitakaotoka sijui, kwa sababu Mungu akiamua kutuhudumia. Sasa sisemi kwamba tukija hapa tusijue muda wa kutoka. Mimi pia ni muumini wa muda. Ukinikorofisha kwenye muda na mimi nitakukorofisha kwenye muda. Napenda sana kuheshimu muda. Lakini ninasema tunapoingia kwenye ushirika na Mungu, tusimpangie Mungu muda. Kuna mtu anasema nitaenda kuomba tu dakika 5, ametega na alarm. Dakika 5 za kuomba. Anafika, Mungu muda wangu umeisha. Wewe usitegemee utaboresha ushirika. Ushirika unataka muda. Ushirika unataka muda. Mimi ni kati ya wazazi ambao tuna bahati mbaya, huwa nalisema hili. Sijapata muda sana wa kumlea mtoto kwa sababu wakati sisi tuna mtoto mmoja, mtoto anakuwa, mimi nilikuwa nafanya kazi mbali na familia. Kwa hiyo urafiki na mtoto nimekuja kuutengeneza kwa gharama kweli kweli. Kwa sababu wakati anakuwa anamuona baba Jumamosi, Jumapili atamuona kidogo, baba ameondoka. Anangojea mpaka Jumamosi nyingine. Kwa hiyo hata wakati mwingine mtoto alipokuwa mdogo, tunaweza tukasimama hivi tunatembea naye, twende tukatembee. Anafika njiani anakuambia, "Hey, mama, mama, mama." Anambia, "Wewe mimi sio mama, ni baba." Ah, baba. Kwa sababu gani? Ushirika umepungua, ila na ushirika wa kutosha na mama kiasi kwamba jina lililotawala kwenye maisha yake ni jina la mama. Ukitaka ujue nafasi yako kwenye ushirika, angalia matatizo yanapotokea kwenye maisha yako, ni nani wa kwanza unayemtafuta. Kuna watu likitokea tatizo, Baba, baba. Ujue ushirika na baba ni mkubwa kuliko na ushirika na Mungu. Kuna watu ikitokea matatizo, nina godfather fulani ameniweka mjini, atampigia godfather. Ngoja nikwambie, kuna watu ambao hatuna godfather, hatuna baba, lakini yupo baba wa mbinguni ambaye tuna ushirika naye. Yeye hahitaji simu yetu na credit au haina credit. Amesema simu yake ni kwamba 33 3, niite nami nitakuitikia. Huyo ndiye baba yetu ambaye huyo tunajidai naye hapa mjini. Ukituona tunapendeza mjini, yupo baba yetu wa mbinguni. Na ukiwa na ushirika na Mungu utaishi maisha yasiyokuwa na stress. Leo hii kanisani tunaweka program za stress management kwa sababu gani? Ushirika na Mungu umepungua. Badala ya sisi kumtwika fadhaa zetu, tumezibeba wenyewe, tunahema nazo na hatuna uwezo nazo. Ngoja nikwambie, wenzio tumevuka ng'ambo ya kuwa na stress. Tumeishi fika mahali ambapo hata ije jua, ije mvua, uje moto, ije jivu, ije kuni, sisi bado tutamwangalia Mungu. Hakuna cha kutuletea stress. Aisee, mimi mpaka uniwekee stress, umefanya kazi. Yaani umefanya kazi kweli kweli. Safari moja nilipokuwa na break information kwa mke wangu kwamba nilipoteza mzigo mkubwa tu wa dhahabu. Ambaye imepotea. Akasema kwa hiyo dada yangu mmoja akaniambia, are you okay au ndo stress zinakuletea shida? Nikamwambia wala sina stress hata moja. Niangalie nipo hivi jana na leo na kesho. Huwezi ukakaa na Yesu alafu unateseka na stress. Unazibeba mambo yako mwenyewe. Jifunze kumtwisha fadhaa zako Yesu. Anasema yeye anajishughulisha sana na mambo yetu. Yaani wala usihangaike, wewe mtwishe, mwambie Bwana. Na kuna jingine hili, yupo mtu mmoja huyu mwanamume amespecialize mambo yaliyotushinda wanadamu, anaitwa Yesu Kristo. Wewe hauja specialize. Ni kweli tuna wataalamu wame specialize kwenye mambo, lakini specialist wa specialist anaitwa Yesu Kristo. Hujawahi mtwisha fadhaa yako akashindwa. Ukristo umekuwa mzigo kwa sababu gani? Tumebeba mambo yetu wenyewe. Sadaka hii ya amani walipokuwa wakifika kule wakiitoa, wanaendelea na shalom yao. Ni maombi yangu mchana wa leo, mtu mmoja aliyeingia mahali hapa hana shalom ya Kristo, atoke na shalom ya Kristo. Kwa sababu gani? Yesu amekuja kutengeneza mahusiano ili yale mahusiano wewe usiendelee kuteseka. Yaani kuna watu hapa kwa sababu mmeishi Ukristo wa shida, wa stress, hata watu wengine wanaogopa kuokoka. Sema niokoke niishi kama yule, wapi? Wapi? Kama yule, Mwambie jirani yako, ila sio wewe. Mungu atusaidie MICC. Mungu atusaidie kanisa la Kristo. Kuna mambo mengi ambayo ningesema, lakini muda wangu sio rafiki. Kristo ndio sadaka yetu ya amani. Tuna amani na Kristo. Ile Waefeso 2 anasema pale, tuna amani na Mungu kwa sababu ya Kristo. Ukikosa amani na Mungu, maisha yako yanakuwa kwenye shida. Ukisoma ile Waefeso 2:13 hadi 18. Naomba nisome hapa ninapomalizia. Lakini sasa katika Kristo ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Kwa hiyo ule uadui ambao ulikuwepo kati yetu na Mungu ni Kristo Yesu ameuondoa. Tuamue kutembea kwenye hii shalom ya Mungu. Wewe sio mpita njia nyumbani mwa Mungu. Wewe ni mtoto wa nyumbani mwa Mungu. Naomba uinamishe kichwa chako.